Vipi? Asante sana kwa kuzuru studio yetu, asanteni sana. Niko nao David na Dennis.
Asante.
Habari zenu?
Ah, thanks, thanks.
Mzuri mzuri.
Mko salama?
Mzuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Ah, salama sana.
Kwanza niwakaribishe sana kwenye kipindi cha burudani Tafash. Mimi ni Mukaru Ng'ang'a hapa kwenye Nibs FM.
Oh, asante.
Asanti.
Kwanza ninaona kwamba mnafanana.
Yeah.
Kabisa.
Dennis ni mgani? Dennis ni huyu.
I'm Davis and Dennis.
Hapana.
David Dennis.
Davis Dennis.
David Dennis.
Yeah, Davis Dennis.
Davis Dennis.
Yes, yeah.
Yeah, actually.
Mna majina ambayo inafanana.
Yeah.
Majina yanafanana kabisa.
Kwanza ni wahongere sana kwa kufanya vizuri katika mtihani wa KCSE
Karibu.
Ah,
pale kwenye shule ya kutu inaitwa vipi ile
Asanti.
asante.
shule yenu ya pale Kirinyaga?
Kirimunge, Kirimunge.
Kirimunge.
Yeah.
Yeah.
Mimi niliona pale kwenye gazeti na ndugu yangu Murimi, unajua ni rafiki yangu, ananiambia, "Mukaru, mimi ndugu zangu wameshagonga mtihani wakapasua."
Mungu.
Namuuliza, "Nionyeshe alama." Anionyesha alama zenu na mlifanya vizuri sana kwenye mtihani wa kitaifa pale Kirinyaga na mliwafanya hata wazazi wenu wenyewe wakaweza kujivunia kuwa na vijana ambao ni hatari sana pale kwenye masomo.
Enyewe. Enyewe.
Yeah.
Nakukaribisha tena. Asanteni sana. Najua sijawaeka sana.
Asante.
Najua pale mmeshughulikiwa kachai.
Ah, karibu.
Lazima hiyo
Eh,
Kama hawajawashughulikia nitawashughulikia pale na
lazima hiyo. Ah, asanti.
na mayai.
hata kama ni kwanza nianze na mlizaliwa katika eneo lipi la hapa nchini Kenya? Nianze na Davis.
Niseme Kirinyaga County, Kirinyaga Central, Kanyakine location, Kanyakine sub location, Kiaga village, Kirinyaga ya kati.
Eneo bunge la Kenya ya Kati.
Yeah.
Pia Kiswahili ni mnoma. Pia tuko naye Dennis. Dennis ulizaliwa pia katika eneo ile hilo tu.
Dennis. Hilo hilo tu.
Yeah.
Mmegrow pale hivyo mkisoma primary school. Sijui kama performance yenu ya primary school ilikuwaga hivyo.
Ah, ah.
Primary school mlianza vipi? Mlisomea katika shule gani pale kwenye shule ya msingi?
Ya Jega.
Njega.
Yeah.
Yeah.
Njega Primary School.
Yeah.
Pili kwa public school eh?
Chaka Primary School. Yeah.
Yeah, public school.
Mmeng'ana nyinyi wote mmeishi hivyo class moja.
Ah, vibaya.
Ah, kabisa, kabisa.
Hamjai achana
Ah,
Ah, ah,
na
tu
hey.
hamuachani.
baya.
Hatuachani. Kaa shule ya chuo kikuu ametuita shule moja.
The same same school.
The same same school, the same same course.
The same course.
Ona hatuachani.
Na mimi sikuwahi dhania nitaisikia day school imetoa. Pia mimi nilisomea katika day school eh.
Wa wa wa.
Lakini mimi alama ambayo nilipata
Ah,
Mm.
itakushangaza sana.
ah,
Unajua mimi siko mtoto wa mtu wa masomo lakini pia talanta nina.
Ah, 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 hiyo iko fiti vibaya sana.
Ama umesikia talanta iko aje? Nimeshukuru sana kwa kuja kwenye studio zetu na sijui kama ile siku ilikuwa vipi mkisikia ni ama anaitagwa nani?
ah, asante.
Cabinet Secretary wa Education Bwana Machogu amesimama pale kwenye televisheni, ameanza kusoma
Mm. Na Mashogo Ezekiel. Yeah.
Sasa,
pale matokeo ya KCSE mwaka 2024. No, 24 si ndio?
Mm.
No, 23.
Yeah. Tatu.
23.
Lakini akatoa 24.
Wakatoa katika mwaka wa 2024.
Ah. Mm.
Ilikuwa mlichukulia vipi matokeo ile mlipopokea zile habari mkiwa nyumbani?
Haya matokeo tuliyachukulia kaa venye yalikuwa tu yametoka. Kwa sababu sikuwa naona kaa nitafeli, nilikuwa tu na hiyo maki lazima nitapita.
Lakini ulikuwa unajua utapata alama ya A?
Nilikuwa hapo katikati, lakini nilikuwa katikati naweza pata alama ya A, lakini nilikuwa naangalia sana sana hizo points. So nilikuwa naona nitapata points 78 hadi hapo 82, lakini 79.
Ukaangukia wapi? Unajua katika shule ya msingi ama shule ya kutwa wanaoita the day school, kupata alama kama hiyo si kitu ya mchezo.
Mm. Yeah.
ah, hiyo sio mchezo.
Hapo si mchezo.
Na natumai kwamba pia ndugu yako Eric Murimi aliweza kuwapongeza sana.
Mm. Ah, eh.
Alisukuma huko, alikuwa ananiambia Mukaru Ng'ang'a tusukume hii kwenye gazeti la Taifa Leo, tusukume kwenye gazeti la Daily Nation.
Eh.
Na tulijaribu juu chini hata kama Nibs FM tukaweza kuwapongeza sana.
Eh.
Ile siku kama nilikuwa hapa kwenye Burudani Tafash na nikaambia wasikilizaji sana wakaweza kuzipokea zile habari za wanafunzi kutoka shule ya msingi.
Hapa. Hapa.
Umesema shule ya msingi ya, no, shule ya
Ya
Yeah.
upili ya Kirimunge.
pili ya Kirimunge.
Eh.
Kirimunge. Mmeweza kupokea pesa kutoka kwa miradi mbalimbali
Hey, tuseme bado tunangojea. Tuko tuna matumaini tu.
na zawadi.
Matumaini, matumaini. Ah, nini zawadi? Kiasi kiasi.
Kutoka kwa makampuni mbalimbali.
That is something ambiguous. Not clear.
Okay.
Yeah, not clear.
Na baadhi tu ya mlipoona ya kwamba nyinyi mmeweza kupata ile alama ya A kuondoa, si ni A kuondoa, pale mkaweza kuona kwamba many media houses wanakuja pale nyumbani kwenu, ilikuwa vipi?
Mm. Mm. Ilikuwa tu furaha bashasha. Kwa sababu unajua si kawaida hawa watu kukuja kwenu. Wanaweza kuja ile wakati kitu baya imehappen ama kitu zuri imehappen.
Kama msiba, ni kweli?
So wakakuja ile wakati kitu mzuri imehappen. So ikakuwa tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu. Yeah.
Wakati ule Davis ulikuwa wapi matokeo yakitokea pale, matokeo ya KCSE?
Hey, I was just uprooting beans. Nilikuwa tu kwa shamba.
Pale shambani unafanya mambo yako, afu kisha ukasikia kwamba Machogu ameweza kutoa Matokeo tu ya mwaka 2023.
Eh, hapo tu. Yeah, in fact, In fact, I was so terrified, perplexed, no. Unajua kitu chenye ilifanya nistuke ni ati nipata akiwa anasema in the whole country we had just 7 A's in the day schools, 273 minus in the whole country. So ukisikia hapo unajitoa hata kama hiyo hope ilikuwa hapo.
Unaanza kusema basi mimi niko B plus.
Hapana.
Lakini mi sikuwa nimejitoa.
Yeah, hapo unasema uko tu B plus hapo hivyo.
Angejitoa lakini mi sikuwa nimejitoa.
Ulikuwa hapo bado kwa A, ulikuwa umekuwa nayo? Ulikuwa sure bet.
Mi kila kitu nilikuwanga sure bet. Hadi hiyo course ya law nilikuwa tu sure bet.
Na mtihani wako wa mwisho pale shuleni before KCSE ulikuwa na alama ya?
B plus.
Pia wewe ulisema uli make an improvement.
Niliweka hapo one step ahead.
One step ahead. Furaha ilikuwa, ulikuwa pale shambani. Dennis, ulikuwa wapi wakati ule?
Hadi mimi nilikuwa hapo tu shambani, lakini venye nisikia matokeo unajua lazima unaanza kuleta tu kawoga woga hivi kidogo.
Unaenda kuwasha TV kuona hii ama,
Attention.
Kuona ama hadi unaambia madhe malizia kazi ingine
Attention.
lakini unajua mimi nilipofanya mtihani wangu wa KCSE mwaka 2021, mimi nilikuwa tayari tu, singojei alama A.
hatutamaliza.
Nilikuwa najielewa. Lakini pia mlinionyesha na kielelezo chema kama kijana. Unajua the boy child out here, vijana wengi wameachiwa ile nafasi ya kuwalea jamii.
Yeah.
Yeah.
Na ukikataa kujituma hapa na pale, nilisikia mkisema about IQ na EQ.
Yeah.
Yeah, IQ, Q.
Ukiziunganisha hapo hizo mbili zinafaa zitoe kitu mzuri, si ndio?
Kitu mzuri.
Yeah, actually can make everything.
Na mlihakikisha kwamba mmetoa kitu mzuri pale Kirinyaga.
Yeah, for real.
Vizuri vibaya sana.
Mkakutana na wabunge mbalimbali waliweza kuzuru pale nyumbani kwenu.
Wengine tulipatana na wao, wengine pengine MCA ndiye akazuru and some of the delegates. Wengine wakatuita mahali wanafanya kazi and so on and so on.
Lakini natumai hamkutumia vibaya. Unajua kuna watu ambao wanatumia watu ambao wameweza kujulikana kwenye mitandao ya kijamii vibaya. Msiruhusu hiyo ifanyike.
Hiyo hatuwezi.
Wacha watumie kama wanataka kwa nyinyi muonekane kama kioo cha kampuni yenu, wanatoa kitu kidogo ama.
Hiyo lazima.
Asante sana. Pia sasa mnataka kujiunga na chuo kikuu cha KU.
Okay.
Kenyatta ya.
Nyote wawili? Nilitumai kwamba mtajiunga na University of Nairobi kama ndugu yenu alivyokuwa ameniambia.
Hiyo nilikuwa na hiyo mark lakini sijui mbona wakatuita KU na huyu.
Lakini hapo
Pia mlikuwa mnataka kwenda UN, eh?
Nilikuwa nataka UN.
Kazi nzuri hapo. Naona producer wangu Dhande wa Kabira ananitengeneza, lakini vizuri tu na natumai kwamba pia mna matumaini ya kuwa lawyer.
Yeah, wakili.
Lawyer ni wakili.
yeah.
Wakili.
Miaka 4 pale University of Kenyatta University.
Yeah. Yeah, then
Yeah, for years.
Mimi nawatakia kila la heri.
asante.
Asante.
Mjitume, na hapa Nairobi kuna wasichana wengi sana.
Hiyo tunajua.
Mjiangalie.
Yeah.
Najua kwamba hujui ile tamaa ya fisi ilimuua. Tamaa ilimuua fisi.
Na ni ukweli for real.
Lakini unajua kuna mtu alisema anaitangwa, unajua wakili wanapenda sana historia.
Yo, historia ni kweli wakisema pale kwenye article A number 13.
Yeah, article A, unajua article zimefika 264. Tukiangalia historia kidogo wakati wa makundi ya World War, ya mambo za Cold War.
World War 1, 2, Cold War.
Kuliko
Nazielewa hapa, najua kina Joseph Stalin, Joseph Stalin, eh?
Yeah.
alikuwa huyo, alikuwa dictator mbaya sana.
Naelewa. Wakiwa na kina Adolf Hitler.
Joseph Stalin, ya kina
Hitler, Hitler.
Kuna wengine walikuwa wanafananisha jina kwa Dago Butrus. Kuna jina kama hiyo nazikumbuka.
Nimeona umeivania sana hilo vibaya sana.
Historia nilikuwa
Nakumbuka kulikuwa na chama hiki kilitengenezwa na mtu alikuwa anaitwa Jawaharlal Pandit Nehru, Non-Aligned Movement. If you can remember it, eh?
Ilikuwa between hiyo ni ya Russia ama ni ya Germany?
Hiyo ilikuwa yani chama chenye hakitaingia katika either communalism ama capitalism, eh?
Na light oh, iko
Yeah,
Iko neutral, non-partisan.
katikati.
yeah, it is neutral.
Oh, aha.
And huyu mtu alitaka yani to give his association a name, eh? And he defined his association in three names, eh?
Aha.
Na kitu chenye huwa inanifurahisha, the second definition alisema acting to the best judgment. Yani alikuwa anataka kumaanisha hiki chama hakitajiingiza kwenye mambo baya.
Aha. Lakini pendelea mabaya kwenye jamii.
Hakitapendelea mabaya kwenye jamii, kitakuwa neutral, yani hakitajihusisha. Unajua Kiswahili sometimes.
Non-partisan. Non-partisan.
Lakini mnaweza changanya tu, mnaweza feel free kuchanganya lugha.
Yeah.
Haina noma. Unaweza tumia lugha yoyote tu, kama ni Kiswahili uko sawa, Kiingereza.
Na imagine Kiswahili ipatanga A plane. Kuandika niko sawa vibaya sana.
Pale kwenye vitabu viteule, ni mliweza kufanya kitabu kipi?
Chozi la Heri.
Mlifanya Chozi la Heri.
Tulifanya Chozi la Heri.
Pia natumai na Mungu kufanya iko na kina Kombe.
Hamkufanya hilo. Lakini chozi la heri kama mlielewa, mnaonekana intelligence yenu iko juu.